Mweti. Karibu salimia.
Bwana Yesu asifiweni. Kwa majina naitwa Mwiti. Mimi nafanyanga kazi Lodwar. Kwanza kabisa wacha nilete pole zangu kwa hii familia ya kina Mbabu. Pia nilitumwa na salamu kutoka huko Lodwar, nikaambiwa nikifika hapa niwaambie pole za watu wa Lodwar. Umepokea? Haya, ningependa kusema ya kwamba Mbabu ni rafiki yangu kabisa, na si rafiki tu, tunafanyanga pia biashara na yeye. Tumekuwa kwa muda tukisaidiana, ndio pia imefanya tutoke kutoka Lodwar kuja hapa. Lodwar ni mbali, lakini upendo ni kitu ya maana. Watu kusaidiana, wakati mtu ako na shida, lazima kila mtu asaidie rafiki yake, sababu hakuna kitu mtu mmoja anaweza fanya peke yake. Ingekuwa ni leo peke yake, eti ni Mbabu peke yake, leo hapa kungekuwa kumeng'ara hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitawaacha na amani ya Bwana. Nikirudi Lodwar niseme aje? Asanteni.
Asante. Unajua nimekaa hapa na nikaona hata MCA yako mahali hapa. Akujangi? Ambunge? MP? Akujangi? Na sisi tunatoka na mbunge wetu kutoka Trans Nzoia tunakuja naye hapa. Hii mambo gani? Mnafurahia maneno? Wacha nikaribishe mbunge wangu kutoka Trans Nzoia awasalimu, si ndio? Karibu ndugu yangu.
Asante sana my friend Kangi, familia, jamii, kanisa na watu wa hapa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Habari zenyu nyote. Sisi tumefika hapa siku ya leo kutoka pande ile ya Kitale kuleta pole zetu. Tunakuja kusema pole sana kwa jamii kwa kupoteza mama. Wacha Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu na awatie moyo ili muweze kustahimili hiyo hali. Na pia tumefika hapa leo kwa sababu ya kijana anaitwa Babu. Babu ni my friend, ni friend wetu pande ile Kitale, tunafanya na yeye biashara na huwa anasimama na sisi kwa maneno mingi sana pande ile Kitale. Ni kijana muungwana na huwa anatusaidia sana, na ndio maana sisi wote unaona tumejitokeza na tumeweza kukuja mahali hapa ili tuweze kusimama na yeye. Mimi nataka kusema pole sana Babu na pole sana kwa jamii. Na mimi pia nikiguzia maneno ya siasa kidogo, mimi nawaomba watu wa hapa Meru muweze kutafuta viongozi wenye wanafaa. Mimi nimekuja na hii barabara naona ni kama hamna viongozi. Yeah? Hii barabara zenyu zote ni mbaya. MCA naona amelala kabisa. 2027 ikifika, yeah? Amelala kabisa, si ndio? Ikifika mtafute viongozi wenye wanafaa ndio waweze kuleta maendeleo, si ndio? Hata MP naona amelala kabisa, maana hiyo barabara kutoka lami kuja mimi naona ni MP na yote ni mbovu. Tumehangaika kabisa, lakini kwa hiyo machache na mingi siniseme pole na Mwenyezi Mungu awalinde. Asanteni, tuko pamoja.
Mimi naitwa Mheshimiwa James Mwangi Gitau. Mimi ni MCA huko Trans Nzoia. Na unajua vile nimekuja hapa nimeshangaa. Ya kwanza acha niseme pole kwa familia. Na mjipe nguvu kama familia. Mama ameenda, nyinyi mmebaki na maisha mpaka ifanye nini? Maisha mpaka iendelee. Kwa hivyo kitu ningependa kuambia tu, mjipe nguvu, mkae kanisani kabisa, urejesho uko wapi? Kanisani. Mimi nilikuwa mu SDA. Lakini ndio nikaenda PCEA. Sawa sawa. Lakini yote tunaabudu Mungu mmoja. Si ndio? Mungu ni yule yule tunayemwabudu na ni Mungu wetu. Na ile kitu ningependa kusema, hawa viongozi ambao mko nao watu yetu, adwaito adwaito mwekuo mwekuo, Wina thina. Wina thina. Tena munene muno. Itiguo. Huyo MCA amekaa miaka ngapi? 20. Aende nyumbani. Tunaelewana? Aende wapi? Huyo mbunge amekaa miaka ngapi? 10. Aende wapi? Mwambie iko MCA ametoka huko Trans Nzoia. Na mimi ni majority whip kutoka huko Trans Nzoia. Lakini nimesema waende wapi? Hiyo ni mchezo wako naye. Mimi nakuja dance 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 mpaka nifike kwa boma. Ah, hiyo ni makosa. Hao watu hata wakikuja mahali kama hapa kwa hafla kama hii ya Matanga, msikubali hata waongee. Tunaelewana? Usikubali mtu akuja kuwaletea 2000, 3000 hapa ama 5000 na barabara ni mbaya. Mtakula 5000? MCA ashindwe. MCA ashindwe. MP Riswa. Waende walale nyumbani, wakwende kabisa. Hapo hakuna watu, kwa maana hakuna watu mwenye hawezi umekaa miaka 20 na huwezi kumbuka watu wako. Na nasikia ni majirani tu hapa. Si ni majirani hapa? Hao waishi hapa, wanaishi town. Wacha niwaambie ukweli. Hawajui shida ile mnapitia. Mimi wakati nimepatiwa MCA, hii ndio mwaka yangu ya 3 kukua kwa ofisi. Lakini nilijenga katikati ya wale watu yangu, tunakula shida nao pamoja. Wakati barabara ni mbaya, hata mimi naona ni nini? Sasa mtu akienda kuishi town, huyu hata akose hata bibi 3 ama 4. Hawache mchezo hiyo hapo naye. Na wangekuwa hapa ningemwambia peupe. Na wewe chief, ambia hiyo mtu. Kwa sababu chief anafanya kazi na nani? Na MCA. Chief huko na madaraka mbili, mimi nimesikia. Huko na ya kanisa na huko na ya chief. Kwa hivyo mshahara yako ni ngapi? Tusimame hii kitu tukupatie, kwani wewe naye unakaa namna gani? Ama anasema mbaya? Si afadhali mwenye anakuja kukaa na nyinyi mahali hapa? Mimi na promote wewe leo. Na kama utashindwa tutaleta babu hapa asimame. Atang'oa wewe. Si ndio? Kwa hivyo ile kitu ningependa kusema poleni sana. Poleni sana kwa hii hafla ya matanga. Wacha Mungu awarejeshe wema na fadhili zake. Na kwa wale watu tumetoka Trans Nzoia, pia nawataka kuwashukuru kwa ile kazi nzuri mmefanya. Kutoka Trans Nzoia mpaka hapa si karibu, ni mbali. Kwa hivyo kuna wale ambao tumetoka Trans Nzoia, mimi ningeomba tu mtupie nafasi, tupige tu picha moja. Mnatupia nafasi? Tupige tu picha moja. Simkuja tu tupige picha moja tu, naomba. Kwa wale watu yangu ya Balance tupige picha moja. Iko jambo nataka.